Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Mtazamaji, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupitia Star TV Tanzania kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada. Siku zote tunakutana hapa kupitia Star TV Tanzania kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba tunakufikishia matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanarushwa moja kwa moja kutoka hapa mkoani Njombe, eneo la Mji Mwema lilipo shirika la Gilgal Redemption Ark. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda. Bado tupo katika mfululizo wa mahubiri yanayoendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda, na leo amekuja na somo linalosema farasi mweupe. Somo linasema farasi mweupe. Hivyo basi unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097. Narudia tena 070628555097.
Mtazamaji, una nafasi ya kuinakili namba hiyo chini ya kioo cha runinga yako hapo, utaiona inapita sasa hivi. Naam, kwa muda huu naomba nikaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kushiriki na sisi sasa hivi kupitia Star TV Tanzania, lakini pia una nafasi ya kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, vile vile YouTube. Unaweza ukapitia huko na ukaendelea kufuatilia matangazo haya na ukaendelea kubarikiwa. Basi mtazamaji, kwa muda huu naomba tuanze rasmi na kufungua mkutano wetu kwa maombi, ambapo nitamsimamisha Mwalimu Lawrence Mbonani. Huyu ndiye atakayetufungulia mkutano kwa maombi, na baada ya hapo kwaya ya vijana Matalawe itakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuhudumu. Karibu Lawrence Mbonani uweze kutufungulia mkutano kwa maombi.
Tusimame tuombe. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, ni siku nyingine tena tunapolitukuza jina lako lenye sifa kuu. Umetujalia kupata uzima, umetujalia kupata afya. Siku hii tena tunapoenda kusikiliza maneno ya uzima kutoka kwa mtumishi wako mwinjilisti Chikwanda, tunaomba baraka zako ziweze kumiminika katika kituo hiki kwanza na katika vituo vyote wanapopata ujumbe huu. Kwa jina la Kristo tunaomba, amen.
Za muda kitambo zinapita haraka, hazina faida kwetu kutupa amani. Imesalia raha moja tu, wakaao ndani yake wanapata amani ya milele. Wanabarikiwa pia na kutakaswa dhambi zao. Ni siku hii takatifu, kuna raha za muda kitambo zinapita haraka, hazina faida kwetu kutupa amani. Imesalia raha moja tu, wakaao ndani yake wanapata amani ya milele. Wanabarikiwa pia na kutakaswa dhambi zao. Ni siku hii Usikose ndugu kuingia rahani mwake Bwana. Siku sitafanya kazi zote, ya Sabato kapumzike. Tushiriki furaha na Mungu, ni agano la milele, ni Sabato takatifu kwetu. Tusikose ndugu kuingia rahani mwake Bwana. Siku sitafanya kazi zote, ya Sabato kapumzike. Tushiriki furaha na Mungu, ni agano la milele, ni Sabato takatifu kwetu. Kama serikali za dunia zina alama ya mamlaka, naye Mungu alama yake ni Sabato, ni ishara kati yetu na Mungu. Twapaswa tuikumbuke na tuitakase. Wale wasiivunje siku hii, asema Bwana wa Sabato. Kama serikali za dunia zina alama ya mamlaka, naye Mungu alama yake ni Sabato, ni ishara kati yetu na Mungu. Twapaswa tuikumbuke na tuitakase. Wanaheri wasiivunje siku hii, asema Bwana wa Sabato. Tusikose ndugu kuingia rahani mwake Bwana. Siku sitafanya kazi zote, ya Sabato kapumzike. Tushiriki furaha na Mungu, ni agano la milele, ni Sabato takatifu kwetu. Tusikose ndugu kuingia rahani mwake Bwana. Siku sitafanya kazi zote, ya Sabato kapumzike. Tushiriki furaha na Mungu, ni agano la milele, ni Sabato takatifu kwetu. Tusikose ndugu kuingia rahani mwake Bwana. Siku sitafanya kazi zote, ya Sabato kapumzike. Tushiriki furaha na Mungu, ni agano la milele, ni Sabato takatifu kwetu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uniongoza katika njia ya kweli pia na uzima. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uniongoza katika njia ya kweli pia na uzima. Maana yeye ananipenda, ananionyesha njia, ijapo wajana wanitenge, kama mimi sitaogopa. Ijapo wajana wanitenge, kama mimi sitaogopa.
Japo waja na wanitenge, kama mimi sitaogopa. Tulia, tulia kwa Bwana Yesu, tulia kwa Bwana Yesu, tulia kwa Bwana, maana yeye anafanya njia. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana Yesu, tulia kwa Bwana Yesu, tulia kwa Bwana, maana yeye anafanya njia. Tulia, tulia kwa Bwana Yesu, tulia kwa Bwana Yesu, tulia kwa Bwana, maana yeye anafanya njia. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana Yesu, tulia kwa Bwana Yesu, tulia kwa Bwana, maana yeye anafanya njia. Pambwa vizuri. Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nani ataiwezesha iangaze vizuri? Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu, pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho? Wito wenye baraka ni Yesu. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mungu Baba ametufunulia mambo yaja upesi, tena na nyakati hizi za mwisho ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Pambwa vizuri.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Naomba tuketi. Tunamshukuru Mungu wetu kutupa siku nyingine tena ambapo tunakwenda kupata habari njema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji, Mungu wetu ni mwema sana. Anaendelea kuibariki nchi yetu ya Tanzania,
Anaendelea kufanya maajabu, anaendelea kutenda makuu, kwa sababu Mungu anatupenda sana. Somo la leo linasema farasi mweupe. Farasi mweupe, haleluya! Farasi mweupe. Farasi mweupe utampata wapi? Utasoma katika kitabu kile cha Ufunuo 6 mstari wa 2. Anasema hivi: nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Haleluya! Huyo farasi mweupe ambaye aliyempanda ana taji, tena huyo anaenda kushinda, anaenda kushinda na anaendelea kushinda. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, tena huyo farasi mweupe katika Biblia, huyo farasi mweupe ametajwa sehemu mbili tu katika kitabu Ufunuo 19 mstari wa 11 hadi 16. Sikiliza, anasema hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwa Mwaminifu. Haleluya! Na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Haleluya! Huyo anaitwa jina lake Neno la Mungu. Sikiliza mpendwa mtazamaji wangu, anasema na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata. Majeshi manake ni mamilioni na mamilioni na mamilioni ya mamalaika. Anasema na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Haleluya! Na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Habari za farasi mweupe, aliyempanda anaitwa Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Tena yeye ni mwaminifu, na yeye anaitwa Neno la Mungu. Haleluya! Mpendwa mtazamaji, ameongozana na majeshi mamilioni ya mamalaika, nao wote wamevaa mavazi meupe na wamepanda farasi mweupe. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ushindi, kwa sababu anasema yeye ameshinda na anaendelea kushinda. Haleluya! Pendwa mtazamaji wangu, dunia hii yenye shida, dunia hii yenye dhiki, dunia hii yenye vifo, vyenye vilio, maombolezo na shida mbalimbali, anakuja mfalme wa wafalme, anakuja Bwana wa mabwana, ameshinda na anaendelea kushinda. Sasa anakuja kuleta utawala wa haki, anakuja kuleta utawala wa haki, awarithishe wanadamu uzima wa milele. Haleluya! Huyu ni Bwana wa mabwana, huyu ni mfalme wa wafalme. Angalia sasa, huyu kabla yeye kuja, Mungu kupitia neno lake. Pendwa mtazamaji, Biblia kama inavyosema, Yesu anakuja kama mshindi, anakuja kama mfalme wa wafalme, anakuja kama Bwana mabwana. Je, wewe atakapokuja Yesu utakuwa katika hali gani? Utakuwa katika hali gani? Ndiyo maana neno la Mungu linakuandaa mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, kumpokea Yesu ili uweze kutengeneza njia zako.
Uweze kutengeneza njia zako, tengeneza mahusiano na Mungu wako aliyekuumba, ili akija huyu Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ambaye ameshinda na anaendelea kushinda, ni mshindi daima. Sasa atakapokuja wewe utakuwa katika hali gani? Ndio maana neno la Mungu, mahubiri haya yanakuandaa wewe ili kutengeneza njia zako. Unajua mpendwa mtazamaji, Yesu anakuja. Tumesoma habari mbalimbali juu ya mambo yatakayotokea. Biblia imetabiri kwamba kabla ya Yesu kuja kutatokea vita, kutatokea magonjwa, kutatokea njaa, kutatokea matetemeko, kutatokea kila aina ya ghasia. Haya yote yametimia. Yote yametimia. Lakini pia tulikuwa na masomo ambayo yanayoonyesha katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, yanayoonyesha kwamba Yesu anakuja. Katika vitabu vya Danieli tuliona jinsi gani mfalme Nebukadneza alivyoota ndoto, jinsi falme mbalimbali zitakazotokea duniani na kabla ya Yesu kuja. Na tuliona Danieli alivyoonyeshwa wanyama wanne kwamba hawa wanyama watatokea, yani falme zitakazotokea duniani kabla Yesu hajaja. Hizi falme zote zimetokea. Hizi falme zote zimetokea. Sasa Yesu yu karibu kuja sana, kwa sababu yale yaliyotabiriwa yametimia. Sasa wewe mpendwa, Mungu ni mwema sana. Kabla ya kuja anataka kwamba awaandae watu wake aliowakomboa, aliowafia msalabani, anaowapenda, aliowaumba kwa mfano wake. Anataka awaokoe. Haleluya! Anataka awaokoe. Sasa kabla yeye kuja, lazima tutengeneze njia zetu. Tutengeneze njia zetu, tutengeneze mahusiano yetu na Mungu wetu aliyetuumba. Unajua pendwa mtazamaji, wewe ni mfano wa Mungu. Wewe ni sura ya Mungu, na Mungu anataka wewe uliye sura yake, wewe uliye mfano wake, kwamba akae pamoja na wewe, aishi pamoja na wewe milele na milele. Huo ndio mpango wa Mungu, na si kusudi la Mungu kwamba tuangamie. Mungu anatuandaa tumpokee yeye. Haleluya! Kumbe yale yote yaliyotabiriwa, yote yaliyotabiriwa yametimia, ila Yesu yu karibu na anakuja. Wakati gani na saa na muda hakuna ajuae, lakini yale yote, mpendwa mtazamaji wangu, yote yametimia, yote yametimia. Sasa ni lini na dakika na saa hakuna mtu ajuae, lakini aliyotuonyesha Baba yetu wa mbinguni, aliyotuonyesha sisi waja wake, yametimia. Yote yametimia. Sasa Yesu yuko karibu, yuko karibu. Hata katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7 pale anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Je, wewe utakuwa mmojawapo wa wale watakaoomboleza? Yesu anakuja jamani, unaanza kulia na kutafuta mahala ujifiche. Pendwa mtazamaji wangu, Yesu anakuja kwa kweli, anakuja na kila jicho litamwona. Hakuna siri, hakuna siri. Ulimwengu mzima, wanadamu wote tutamwona Yesu akija katika mawingu. Anakuja. Ndio maana ya Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7, anasema tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamwona. Huyu ndiye mfalme wa wafalme. Huyu ndiye Bwana wa Bwana. Anakuja amepanda farasi mweupe. Pendwa mtazamaji, kuonyesha ushindi, ushindi mkubwa, ushindi mkubwa. Pendwa, nataka nikwambie Yesu anakuja. Bwana asifiwe sana. Lakini pia katika kitabu kama nilivyosema, ishara zote zimetimia, lakini ishara ambazo Yesu alizitamka ni zile zinazopatikana katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa pili na 5 na 6. Anasema hivi, ikawa kabla ya hapo tusome kitabu cha Mathayo Mathayo 24 mstari wa 37 hadi 39 anasema hivi, Yesu anasema hivi, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, mstari wa 39, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yesu atakuja. Anasema atakujaje? Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu. Siku za Nuhu zilikuwaje? Katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza tuangalie siku za Nuhu zilikuwaje. Watu waliongezeka sana. Katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema hivi, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Unajua hapa katika kitabu hiki anasema wanadamu kipindi cha Nuhu walizidi juu ya uso wa nchi. Walikuwa wengi sana. Wanakadiria kwamba walikuwa zaidi ya kama bilioni 15 hivi. Wanadamu walikuwa ni wengi duniani, wengi sana. Lakini pia tunaona sifa nyingine, wale watu walikuwa wameongezeka wakawa wengi. Kila mtu akajitwalia mke anayempenda, kwa sababu watoto wanawake walikuwa wazuri kipindi hicho, walikuwa wazuri sana, walipendeza. Na wana wa Mungu wakawaona wake hawa, wakaona watoto hawa, wakajichagulia kila mtu anayependa. Kumbe utaratibu wa ndoa, mke mmoja mke mmoja, mke mume mmoja haukuwepo. Ukimwona mwanamke mzuri, wewe mke wangu. Ukimwona mwanamke mzuri, wewe mke wangu. Ukimwona mke mzuri, wewe. Ukikakuta kabinti kamejipodoa vizuri, wewe mke kangu. Basi watu wakajitwalia wake wanaowapenda. Yaani maana yake, kwa maneno mengine, zinaa ilitawala katika kipindi hicho. Maana yake watu walivunja kanuni za ndoa ambazo Mungu alikuwa ameziagiza katika Biblia. Katika Biblia. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa katika kipindi cha Nuhu. Na Bwana akaona, mstari wa 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mpendwa mtazamaji wangu, ndivyo ilivyo hata dunia ya leo, kama Yesu anavyosema, kama ilivyokuwa katika kipindi cha Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho. Leo dunia imeongezeka sana, wanadamu ni wengi sana, wametapakaa. Na ndio maana tumefika mahala tunasema uzao wa mpango. Basi wanadamu wameongezeka, wamekuwa wengi. Lakini pia sifa nyingine, hii dunia jamani, kila ukienda mpaka vijijini, watoto mabinti ni wazuri sana. Ni wenyewe mnashuhudia. Ukienda kwenye miji, mabinti, wanawake wote, hauwezi kutambua huyu ni mzee au huyu ni kijana au huyu bado ana miaka michache. Huwezi kutambua kwa sababu watu wanajitengeneza, watu wanajiweka sawa, mavazi yao, sura zao, vipodozi vya kila aina vipo vya kutengeneza. Ukienda saluni ukisema nataka nionekane kama binti wa miaka 10, wale wataalamu wanakutengeneza vizuri na unaonekana kwamba kweli we bado ni binti mdoli safi sana. Ni kwa sababu na wanaume wanachanganyikiwa. Basi kila mmoja anachukua mke, huyu nimempenda, huyu nimempenda, huyu nimempenda. Basi kila mtu anamtaka anayemtaka. Haleluya! Hiyo ndio dunia ilivyo saizi, wala sio siri. Miji yote, nenda miji yote, vijiji vyote, haya mambo yapo, yameenea. Ndio maana Biblia inasema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho. Wapendwa, haya yote tunayaona, tunayaangalia, tunayatazama. Ulimwengu ndivyo ulivyo sasa, mambo yamebadilika. Ulaya huko, ukienda Ulaya huko, ukienda China, ukienda Asia, wapi, kila sehemu haya mambo yote yametapakaa.
Ulimwengu umechafuka. Sasa kama Biblia inavyosema, kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu. Lakini pia angalia kwamba katika siku hizo, Mathayo 29, Mathayo 29, 24 mstari wa 12 anasema hivi: na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa. Maasi, uasi ni wa sheria ya Mungu. Na kutokana na kuvunja sheria za Mungu, hata upendo kwa kweli haupo. Watu wanajaliana, labda baba, mama kidogo na mtoto, lakini upendo ule wa dhati, labda upendo ule wa kutaka nimpende fulani nipate kitu fulani, ndio upendo wa sasa. Nipe nikupe. Huna kitu, hakuna upendo. Hapa anasema na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio naipata katika kitabu cha na Timotheo wa pili anasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Ni kweli leo hii wapendwa, watu wanapenda anasa. Hata mchungaji akiwa kanisani akisema akizidisha muda wa saa moja katika mahubiri, wanasema huyu anatupotezea muda, anatupotezea muda. Watu wanatafuta waende kuishi maisha ya anasa, maisha furaha kwenye makasino, waende kwenye maklabu. Huko ndiko unakuta vicheko, furaha, na kila aina ya sherehe zinafanyika mahali hapo. Watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Hiyo ndio hali halisi kama Biblia inavyosema. Tunaona wamefikia watu saa hizi makanisani wanajaa watoto au wanawake au wazee. Vijana wamekimbia huko kwenye maanasa na kutafuta pesa. Hali ndio ilivyo hivyo, mpendwa wangu, na ndio anavyosema kwamba ndivyo siku za mwisho zitakavyokuwa. Manabii wa uongo kuongezeka duniani. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Leo hii tunaona watu wameanzisha kila mtu dini anayoitaka yeye, na ndio maana makanisa, madhehebu, madini ya kila amna yameanzishwa, yapo. Ukitaka na wewe ukisema mimi maskini nataka niwe tajiri, anzisha kanisa, anzisha dhehebu. Watu wengi utawapata mahali pale, watakuja, kwa sababu ndio roho inayotenda kazi saa hizi. Kumbe manabii wengi wa uongo ambao wametoka kutoka katika sheria ya Mungu, wameasi sheria za Mungu, wameanzisha madhehebu na madhehebu na madhehebu ambayo hayaendani na kile Mungu alichokusudia. Sasa sikiliza hapa, anasema siku hizo za mwisho manabii wa uongo watatokea sana duniani. Lakini pia ukisoma Marko 13 anasema hivi, kwa maana wataondokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata wateule. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele. Haya anasema ni makristo wa uongo, tabia zao ni kuonyesha ishara na maajabu na miujiza ili wawadanganye wengi, wawadanganye wengi. Wenyewe mnashuhudia watu katika mahubiri kadha wa kadha, mikutano ya Injili, hawatangulizi kwamba tunataka tumuone Yesu kupitia neno lake. Watasema tunakuja na miujiza, viwete watatembea, vipofu wataona, mabubu watasema. Kumbe haya yote wanayatanguliza ili kuteka watu, kuteka watu. Unajua, ukitaka kumteka mwanadamu, wewe anzisha miujiza, anzisha miujiza, utamteka mwanadamu. Pendwa mtazamaji, anasema kwamba ndivyo siku za mwisho makristo wa uongo wengi watatokea. Na sasa tunaona kwa macho yetu jinsi makristo wa uongo wanavyotokea katika ulimwengu mzima huu, sio Tanzania, kila mahala, kila sehemu. Lakini sikiliza sasa, Habari hii inayosema chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu. Utakapoona chukizo la uharibifu, basi ujue Yesu yu karibu sana kuja. Sikiliza mambo haya yanavyosema katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15 hadi 18. Anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Mstari wa 26 anasema sasa ukisoma katika kitabu sasa cha Danieli, Danieli 9 mstari wa 26 anasema hivi: na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vitakuwapo ukiwa umekwisha kusudiwa. Mstari wa 27, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwaga juu ya mwenye kuharibu. Unajua chukizo la uharibifu hasa limetokea baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, ikapita miaka 321, ndipo mfalme Konstantino akabadili amri ya Mungu inayosema ikumbuke siku ya Sabato, siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, akaibadili na kuamrisha watu wafuate siku ya Jumapili ambayo siku ya kwanza ya juma. Sasa hebu sikiliza, utaona maneno haya jinsi Biblia inavyoelezea katika kitabu cha Ezekieli, kwa sababu ilitabiriwa. Ezekieli 8 mstari wa 5 anasema hivi, sikiliza sana uone chukizo la uharibifu linavyozungumzwa. Chukua neno chukizo linalomchukiza Mungu ni nini? Anasema katika kitabu cha Ezekieli 8 mstari wa 5 anasema, ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama upande wa kaskazini wa mlango lilikuwako sanamu ile ya wivu, sanamu ya wivu, mahali pale pa kuingilia. Huyu Ezekieli Mungu anamuonyesha, anasema hebu angalia katika hekalu langu. Akasema unaona nini? Anasema akaona sanamu imetundikwa ndani ya kanisa, ndani ya hekalu. Hiyo ni sanamu ya wivu ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Angalia sasa, anaendelea pale katika mstari wa 9. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa, machukizo wanayoyafanya hapa. Basi nikaingia nikaona, natazama kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Kuna wanyama wanaochukiza, alafu kuna masanamu yametundikwa ndani ya hekalu. Ndani ya hekalu kuna masanamu yamewekwa ndani ya hekalu. Sasa Mungu anapoangalia anasema ni machukizo, ni machukizo. Alafu mstari wa 11 anasema na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani. Kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu yake. Mungu anamwambia huyu Ezekieli, angalia machukizo haya wanayoyafanya hawa watu. Mstari wa 15 akaniambia, mwanadamu, umeona haya? Umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Sasa kuna machukizo hayo angalau ya masanamu yaliyotundikwa na watu wanawekea machetezo hivi, anasema hayo ni madogo, lakini kuna makubwa. Sikiliza makubwa haya, anasema machukizo makubwa kuliko haya.
Akanileta mpaka ua, mstari wa 16. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu walikuwa watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua, wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Mpendwa mtazamaji, hawa watu wamelipa kisogo hekalu la Mungu, kanisa la Mungu, wamelipa kisogo, alafu wanaelekea, wanatazama kuliabudu jua, wanaliabudu jua. Basi akaniambia, umeona haya mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanyayo machukizo wanayoyafanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha. Na tazama, wanaliweka tawi puani, eti wanaliweka tawi puani mwa Mungu. Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu, sitawasikiliza, sitawasikiliza. Mpendwa mtazamaji wangu, unasikiliza, haya ni maneno ya Mungu. Mungu anaeleza jinsi gani watu walivyoasi. Mpendwa mtazamaji unayenisikiliza, ni kwamba ibada ya kuabudu jua ilianza toka zamani. Ibada ya kuabudu jua ilianza toka zamani, toka katika kipindi cha Babel. Babel, ukisikia Babel, yani Babel, Beli ni jua, Bar Mungu, Mungu jua. Kumbe Babel ndio chanzo cha ibada ya jua. Na hii ilitokanaje? Ilitokana kihistoria. Sasa kihistoria, ukisoma historia vizuri sana, Nimrod alikuwa katika uzao. Anasema Nimrod huyu alikuja kuwa mwindaji na mtu maarufu sana. Baadaye wakamwona kama ni mfalme. Wakaona alipokufa Nimrod, kwa sababu alichukua jina kubwa sana, alipokufa mke wake akatangaza kwamba huyu Nimrod ambaye alikuwa ni mfalme wenu amekwenda kwenye jua, amekwenda kwenye jua. Sasa watu wakawa wanaamini hivyo. Alafu mke wake Nimrod akapata mimba kwa ukahaba. Sasa ili aonekane kwamba mimba hii ni halali, akawaambia watu, akawaaminisha watu kwamba mimba hii nimeipata kutokana na mume wangu, huwa anakuja usiku kutoka kwenye jua, ndio amenipa mimba hii, amenipa mimba hii. Na akazaa mtoto ambaye anaitwa Tamuzi. Mtoto anaitwa Tamuzi. Sasa na katoto ka Tamuzi hakakukaa muda mrefu kakafa. Sasa yule mama akatangaza kwamba haka katoto na kenyewe kamekwenda wapi? Kwenye jua. Kumbe ibada ya jua ikaendelea kuwa hivyo hivyo, imerithishwa na Wamisri. Ibada ya jua imeendelea kurithishwa na Wamedi na Wajemi. Ibada ya jua imerithishwa na Wayunani mpaka Roma. Roma Empire na yenyewe ikarithisha ibada ya jua. Bwana asifiwe sana. Haya yote yapo kwa ajili yetu. Mungu anatufunulia ili wewe mwanadamu umepewa uchaguzi. Kamwe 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 hutakuja malaika anakuja na viboko hapa anasema kwa nini wewe utunzi sabato ya siku ya saba ya juma, Jumamosi? Kiboko. Haiwezekani. Mungu amekupa akili sasa upambanue kwamba nifuate kilichoandikwa kwenye Biblia au nifuate kile ambacho Konstantino aliamurisha nifuate. Sasa ni uchaguzi wewe. Mungu anatafuta uamuzi wa mtu peke yake kwenye akili yake achague. Lakini mimi kama mwinjilisti ninakusihi katika jina la Yesu, chagua kufuata neno la Mungu. Haleluya! Chagua kufuata neno la Mungu ambayo litakufanya uwe huru, uwe na amani. Hata Yesu atakapokuja utakuwa tayari kumpokea. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hivyo nakualika mpendwa mtazamaji, neno hili linapokuja kwako, unapoona chukizo la uharibifu, chukizo la uharibifu, Maana yake ni kule kutengua sheria ya Mungu na kuweka sheria ya mwanadamu badala ya Mungu. Hilo ndio chukizo la uharibifu. Badala ya watu kutunza sabato ya Mungu ya kweli, siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, sasa imebadili siku nyingine, watu wanafanya kama ni ibada, kama siku ya kuabudu, siku takatifu. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ninakusihi tu katika jina la Yesu, fuata neno la Mungu. Fuata neno la Mungu, litakufanya uwe huru. Haleluya. Litakufanya uwe huru kabisa. Hizi Mungu anatuonyesha, Yesu anatuonyesha dalili kabla yeye kuja, dalili za karibu sana ambazo yeye yuko mlangoni ni hizo. Moja ni chukizo la uharibifu. Sasa wewe amua kufuata neno la Mungu, amua kufuata amri za Mungu na sheria zake, utajiponya nafsi yako. Yesu atakapokuja hutasema jamani, jamani namwogopa huyo. Badala yake, kama umefuata amri zake, sheria zake, ukatunza sabato yake, mpendwa mtazamaji, ni furaha iliyoje. Yesu anapokuja ni shangwe kubwa sana. Ndivyo Mungu anavyotaka wanadamu wote tupate kuokolewa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa watazamaji, somo hili ni pana na ni refu. Tutaendelea katika sehemu ya pili, ili Mungu atuandae vema ili atakapokuja basi aweze kukuta kundi kubwa. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, utakapokuja nami niwe mmoja wapo wa kukulaki, wa kukulaki? Wangapi wanasema hivyo? Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Basi naomba tusimame. Tusimame. Lakini hebu katika kundi hili wangapi wanasema Yesu, nimeamini maneno haya, nataka niyafanyie kazi? Hebu sogea mbele, sogea mbele. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Haleluya, haleluya. Kundi kubwa sana. Hata vituo vingine na wenyewe wanajitokeza watu mbalimbali. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Sasa wapendwa watazamaji wangu, naomba tuweze kuomba kwa hili. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako. Tunanyenyekea miguuni pako. Tunasema asante kwa sababu unatufunulia mambo makubwa ambayo Bwana umekusudia tusiweze kupotea, tusiweze kushikiliwa kwenye makucha ya yule ibilisi, bali ni kusudi lako tupate uzima wa milele. Kundi lote hili na hata katika vituo vingine, Baba endelea kulibariki, na Baba uwape moyo wa kupenda neno lako na kukubali katika mioyo yao kuyatii maagizo yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Haleluya.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Mwinjilisti Andrew Chikwanda huyo ametoka hapa hivi punde wakati akihitimisha neno kwa siku ya leo, na nina imani kwamba wakati huu tunakwenda kuhitimisha matangazo haya kwa siku ya leo, basi utakuwa na wakati mzuri zaidi kuweza kutafakari kile ambacho umekitizama na kukisikia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakifanyia kazi. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda. Hivyo basi unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097. Hivyo unaweza kualika marafiki, jirani tayari kwa kumsikiliza mwinjilisti Andrew Chikwanda huku akitupa neno la uzima.
kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili matangazo haya yanakujia kuanzia majira ya saa 1 kamili za usiku na kuendelea. Una nafasi ya kuendelea kufuatilia hapo na ukaendelea kufurahia yale ambayo yanaendelea kukufikia kupitia Star TV Tanzania kwenye mitandao ya kijamii. Pia unaweza ukatufuatilia huko na kuendelea kufurahia matangazo haya. Mpaka hapo tunafikia tamati. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni na kwenye lugha ya alama tulikuwa naye mwenzetu Tresfora Ng'andi.
Anzenge Chikwanda.
Asante sana, bila kuisahau timu ya ufundi ambayo inatufanya sasa hivi sauti hizi zinasikika kwa uzuri, ikiongozwa na Mwalimu Kefa Mshuda. Nyuma ya kamera ni Paul Masai akiwa sambamba na msimamizi wa matangazo Godlisten Hitomari. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa